Baada ya kufanya utafiti mkubwa sana kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiomba sana, wakikesha sana, wakiabudu sana na wakionyesha kwamba wanamcha Mungu sana, nikaja nikagundua kwamba kwa nini wale wale wanateseka ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu wale wanatembea na maswali yasiyo na majibu. Yaani wanamwabudu Mungu lakini hawajui kama atawajibu. Wanamwomba Mungu lakini hawana uhakika wa majibu. Wanaabudu lakini hawajui je, wanachokiabudu kitaleta matokeo, kitaleta majibu ya maswali yao. Sasa ukiwa ni mtu mwenye ndimi mbili, kama maandiko yanavyosema kwamba ukiwa na nia mbili, na maana hauwezi ukajibiwa. Ndio maana pia Mungu kasema hivi kwamba tunaomba lakini tunaomba vibaya, kwa sababu muda mwingine tunatanguliza tamaa zetu ili tuje tutimize haja za miili yetu kuliko kutimiza haja za Mungu. Unaomba kitu kwa ajili, muda mwingine umringishie mtu, unaomba kitu kwa ajili ya kufanyia kitu ambacho ni kibaya. Ndio maana unashangaa Mungu hajibu maombi. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni ambazo zitakulinda, zitakufanikisha, zitakutajirisha, lakini zitakupa nguvu za Mungu ili sasa uweze kujibiwa kirahisi, lakini ulindwe na Mungu, upiganiwe na Mungu, utajirishwe na Mungu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba wewe kila siku unaenda kanisani, kila siku unaomba, lakini wewe huyo huyo ukitoka kanisani eti unaenda kuchukua hirizi. Hirizi ni uchafu tu, labda uchukue kibuyu. Kibuyu si vinazalishwa tu. Kipembe si ka sehemu kadogo tu ka kwenye nini, au madawa si sehemu tu moja ya mti. Kwa hiyo ndo maana kwenye Isaya 44 mstari wa 24 anakuambiaje? Sasa anawashangaa wanadamu ambao wanachukua vitu vidogo ambavyo ni sehemu ndogo ya uumbaji wa Mungu, wanavitumia, wanaviabudu, wanafanya Mungu wao, alafu wanavitumia eti kama ndo ibada zao. Unapobeba hirizi unakuwa umebeba uchafu tu ambao yani mbele ya Mungu ni takataka, ni kitu ambacho ni cha mkono wa Mungu, kimeumbwa kidogo tu, yani sehemu labda tawi la mti fulani, labda umechukua pembe la mnyama fulani. Sasa huo si uchafu? Na hivyo vitu ukiangalia wewe mwenyewe binadamu sasa unavizidi thamani, kwa sababu Mungu amekuumba akasema vitawaleni hivi hivi ni vitu vidogo sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoanza kuviabudu vile, unapoanza kuviona kama vinanitesa vina nini, hapo ina maana vitakutesa. Ukishajitenga na Mungu vitapata nguvu, kwa sababu yale ni mazingaombwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unao uwezo wa kutembea wewe jinsi ulivyo. Hata mchawi aje na uchawi wa wapi, hata mganga aje na uganga wa wapi, hata mshirikina afanye kila upumbavu wake, hauwezi ukakufanya, kwa sababu Mungu kwenye Mathayo, kwenye Isaya 44:20 anakuambia mimi ni Mungu wa mbinguni niliyeziumba mbingu na nchi, nizitandazaye mbingu peke yangu, nizitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima wao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo unayerogwa unarogwa bure, unaoteseka na nguvu za giza unateseka bure, unaoumia umizwa unaumia bure. Hao ni makapi, yale ni makapi, ule ni upumbavu. Mungu amesema atautangua na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Sasa ni mambo gani ambayo yanaweza yavute watu wa giza au wachawi au washirikina wakuroge kirahisi au wakuumize, wakuharibie maisha, usifanikiwe, usistawi? Ni mambo gani? Ni kwanza, unakuta wewe ni mtu ambaye hauwapendi wala hawaombei wanaokuudhi. Yaani unashangaa ni adui yako, labda ni mtu anakufanyia mabaya, wewe unamwomba afe, sema apate ajali, kwa nini huyo asife? Unamwombea mabaya. Lakini Mungu kwenye Mathayo 5:44 amekwambiaje? Waombeeni na kuwabariki wale wanaowaudhi, kwa sababu hapo ndo utapata thawabu. Hao ndo wamebeba, kwa sababu ukifanya hivyo Mungu, hukumu ya Mungu inatenda haki, itaangalia huyo anakutesa, lakini wewe unamwombea mabaya. Ndio maana kwenye Mithali akasemaje? Hao ni sawa unapowaombea, ni sawa unaokokea moto kichwani. Lakini cha pili ni unaishi maisha ya dhambi, maisha machafu. Kwa mfano, una tamaa za mwili, unapenda uzinaa, unapenda uzinzi, unapenda uongo, unapenda usengenyaji, unapenda hasira, unapenda kiburi, unapenda kujiona wewe ni bora kuliko wengine, unapenda uasi, unapenda wivi, unapenda usengenyaji, unapenda zile tamaa na dhambi na uchafu kwenye maisha. Ndio vitu hatari sana ambavyo bila shaka vinaharibu miujiza yako, lakini pia vinavuta nguvu za giza kuanza kushambulia, wachawi kuanza kushambulia, washirikina kuanza kushambulia, na unajikuta kwamba kila wakati unafanya haufanikiwi, mara chumorete hiyo, mara unakosa mtoto, mara mimba inaharibika. Hayo yote ni kwa sababu hauzingatii hichi. Lakini kitu cha tatu, unahukumu. Yaani unakuta wewe, ndio maana kwenye maandiko matakatifu Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Ina maana unaanza kuhukumu, labda unasema mtu fulani huyu hatofanikiwa, huyu namchukia huyu, yani kwa nini au huyu huyu hawezi. Yani sasa wale ambao nataka nikwambie, wale unao wadogoisha, wale wale ndio utawakweza wewe mwenyewe. Unapoanza kuhukumu kitu kwamba huyu hataona mbingu, mtumishi fulani hatoiona mbingu, huyu ni Freemason au huyu ni nini, mara huyu simuelewi, mara mimi huyu simpendi. Unapoanza kuhukumu, ina maana unatengeneza hukumu yako mwenyewe. Hata kama ni ndugu yako, ni adui yako, ni mtu yeyote, ni mbaya sawa, wewe yawezekana kwa judgment zako, lakini kwa Mungu uweze ukajua yule mwingine unaweza umuone mbaya, lakini mbele ya Mungu awe ni mtakatifu, kwamba ametenda maovu lakini amejitakasa, ameomba msamaha kwa Mungu, Mungu akamsamehe. Wewe unayehukumu, ndio nakwambiaje kwamba unapohukumu utahukumiwa, na kipimo kile kile ndio utakachohukumiwa. Unapomwambia wewe ni mchawi tu, wewe hutoona mbingu, wewe na wewe sasa una kibanzi gani, una boriti gani ndani ya jicho lako? Lakini nne, anakwambia usiogope. Unapoogopa unamcha shetani. Maandiko yameweka wazi, usiogope. Karibu 90% ya maandiko anakwambia usiogope, kwa sababu anajua shetani anatengeneza hofu kwa watu, shetani anatengeneza changamoto kwa watu, anatengeneza utisho kwa watu, labda anatengeneza utasa, anatengeneza kutokwa damu, anatengeneza malaria, anatengeneza kansa, anatengeneza ukimwi, anatengeneza hali ya kukata tamaa, anatengeneza hali ya unyongovu kwenye maisha yako. Sasa inapofikia hiyo level unaanza kuogopa, na unapofikia hapo unamkufuru Mungu, unasema mbona Mungu kaniacha, labda Mungu hayupo. Unaanza kukimbilia kwa waganga, unaenda kukimbilia kwa washirikina, kumbe ndo hapo unaenda kujizika. Kwa hiyo Mungu ndio maana akasema usiogope ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi ndo fimbo yako na gongo lako. Mungu anakujua, anajua lazima upitie hali fulani, upitie mazingira fulani ili uweze kuwa mkuu. Watu waliokuja kuwa wakuu wakafanikiwa sana hapa duniani hawakupata ukuu kirahisi, wamepitia changamoto. Mchukulie mfano Yusufu, ameuzwa akafungwa gerezani. Mchukulie Daniel, ametupwa kwenye tundo la simba. Mchukulie Abednego, walichoma kwenye, waliingizwa kwenye tanuru ya moto. Mchukulie mama yule kuja kupata muujiza wa kukaukiwa damu, alifanyaje? Alipitia tatizo la miaka 12. Wewe unapopitia changamoto alafu ukaona hakuna Mungu, ukamsahau Mungu, wewe mwenyewe unatafuta laana yako mwenyewe. Lakini kitu cha tano ni msaada. Hautoi msaada kwa walioonewa. Inawezekana wewe ni wa kugandamiza wale, unakuta mtu anaonewa. Kama huwezi kusaidia, bora ujiweke pembeni kuliko kugandamiza na kuwatetea watu ambao labda ni mabavu, labda ni serikali au ni watu fulani, unawatetea wewe na kujiweka kwenye kikundi cha watu ambao wao wako vizuri, wako sawa, kwamba upate ulinzi wako. Inawezekana ni kwenye siasa, kwenye kazi au kwenye kitu chochote, ni mradi tu upate maslahi. Hicho kitu kitakuponza. Lakini kitu cha sita anakwambia usipowapatia yatima haki yao. Yawezekana kuna urithi fulani au kuna mambo fulani au wamefanya kazi, kwa sababu unamwona hana mtetezi, ni mnyonge, wewe unataka umbinye, unataka umbane, unataka umuumize, unataka umtese. Hiyo ni laana kwako. Ndio maana muda mwingine hiyo hiyo itavuta mambo mabaya, laana, mikosi ianze kukuandama. Lakini cha saba, wewe haumtetei mjane, hauko tayari. Inawezekana muda mwingine hata kutoa misaada kwa watu walioonewa, watu mayatima, watu wajane, huwezi. Kuangalia wagonjwa huwezi, watu wenye matatizo huwezi. Sasa umejitengeneza ni mtu ambaye kwamba dunia umeiumba wewe, unaishi wewe na unaitawala wewe, lakini Mungu aliyeumba ametoa haya maelekezo. Unapoyafuata, ina maana Mungu anaanza kufungua milango kwa ajili yako, kwa sababu ndio maana Isaya, kuanzia pale Isaya 1 kule chini anakuambia jitakaseni, jiosheni. Tena ni kwenye andiko moja linatoka Isaya linatoka Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Anakuambia jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu, Na acha kutenda mabaya. Unapoacha hayo yote, baraka za Mungu zitakuandama tu. Unapoacha hayo mabaya, baraka za Mungu zitakufuata tu. Inawezekana unajipa kiburi kwamba oh, sadaka zangu, natoa sadaka, natoa zaka, najitolea kanisani, nafanya kila kitu, na namcha Mungu, nasali maombi. Maombi yako Mungu anasemaje? Ataweka masikio yake pembeni asiyasikilize. Sadaka zako zimegeuka kuwa ni damu, mikono ya damu, hawezi akairuhusu. Muda mwingine unapotoa uvumba na manemane eti unamwabudu Mungu, muda mwingine anaona huo ni uchafu. Unapoomba maombi yako ya nguvu na mengi, amesema atageuza masikio yake, kwa sababu zile zinageuka ni kelele. Sasa njia pekee ya kuanza kulindwa na Mungu, kutengenezwa na Mungu, kubarikiwa na Mungu ni kujiosha, kujitakasa na kuondoa uovu na kuacha kutenda mabaya. Wapatie yatima haki yao, msaidie, wasaidie walioonewa, watetee wajane, usihukumu. Mpende na kumwombea anayekuudhi, adui, mtu mbaya, jirani, yeyote muombee, lakini acha maisha ya dhambi. Kwa hiyo ukifanya haya haina tatizo. Ndio maana Mungu kwenye maandiko akwambiaje, ukimpenda anayekupenda wafanya ziada gani? Pale hamna thawabu. Unapomsaidia mtu anayekupenda, labda ni mama, labda ni watu ambao ni wa karibu, ndugu yako, lakini muda mwingine umeacha hata kuangalia watu wa pembeni, kwa sababu huo uzito unakuja kwamba kitu unachokipenda una uwezo wa kukihudumia, lakini kitu ambacho hukielewi, hukijui, muda mwingine inakuwaga na roho nzito. Sasa ikifika hiyo level ya kutoka kwenye kuzoea ukaacha ukawasaidia, lakini ukavuka lile level la kwenda kuwasaidia hata wale usiowajua, wale ambao ulikuwa kabisa huwajua nao, hiyo ndo level ya kwamba Mungu yuko ndani yako na atakutetea, atakulinda, na hata walete mashambulizi vipi hayataweza kudhuru. Ndio maana Mungu anakuambiaje, usipigane, nitakupigania. Nitazitangua, sio wewe utazitangua. Kwa hiyo unaposema shindwa, shetani vunja, naingia kabulini, naingia wapi, naharibu nguvu za giza, navunja vunja ushirikina, hayo yote unajichosha, alafu utaingia kwenye mapambano mengine, utakutana na nguvu za giza, shetani akushinde nguvu, kwa sababu una udhaifu, labda hujasamehe, labda unaombea watu mabaya, wapendi majirani zako, wapendi maadui, au muda mwingine unaishi maisha ya dhambi, maisha ya uchafu, unawahukumu wengine, unauoga, utoe msaada kwa walioonea, wasaidie yatima na watetei wajane. Nataka watu wanaofuatilia madhabahu haya, Mungu lazima akutendee. Mungu lazima akubariki. Mungu unayemwabudu ni Mungu wa kweli anayesimamia maandiko na mtenda miujiza, anayesimamia ahadi yake aliyoiweka kwenye maandiko matakatifu. Ukiyafata, ukiyazingatia, baraka zitakuandama. Ile miujiza unayoiona itakutokea, fedha zitakuandama, kwa sababu anakuambia mali, fedha na dhahabu ni mali zake. Atalikuza jina lako, na ukianza kufanya haya, ya maana ataanza kulikuza jina lako, ataanza kutajirisha, utairithi nchi. Siri za Bwana zipo kwao wamchao, maana atawalisha nchi, watakula mema ya nchi na watamiliki nchi. Kwa hiyo utawala wote hapa duniani, ili uwe mtawala na uwe mkuu na ufanikiwe, anza kupandikiza haya mambo. Najua kwa mwanzo inawezekana ni ngumu, lakini jitahidi, jitahidi, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambiaje, huwezi ukatembea kwa jinsi ya mwili ukazishinda tamaa za mwili. Lazima uende kiroho, uzipinge na uanze kuishi maisha matakatifu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana sana. Mimi siri yangu kubwa na malengo yangu makubwa na nia yangu kwa Mungu ni kwamba awabariki, awafanikishe, mstawi, muwe watu wakuu, mfike mbali hapa duniani. Amsha vifaa vyako vya kiroho hapa, maji, mafuta na simu, na kwa jina la Yesu Kristo mtenda miujiza, Mungu anayesamehe dhambi, anayeosha kutoka kwenye dhambi nyekundu kuwa nyeupe, kutoka kwenye dhambi yenye bendera kuwa damu nyeupe kama sufu, na kupa uhakika awatendee, awabariki, awaoshe, awasamehe dhambi, atusamehe, lakini pia abariki maisha yako, afanikishe maisha yako, afungue maisha yako, aoshe maisha yako, akufanye mtu mkuu, na hakika maisha yako yote usirudi nyuma, na akupiganie mpaka mwisho wa maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awafanikishe. Asante sana. Be a shining star in Jesus.